Jambo hili na hili jambo linanisumbua sana. Unajua, kwanza, kitu ya kwanza kabla niende kuongea, ninaomba wana Gen Z, tafadhali, mahali nilitamka likawaudhi mnisamehe.
Umemwambia?
Mahali mliona mumeumwa kwa maongeo yangu, ninaomba msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele zenyu, munisamee kwa yale niliongea, munisamee tu kabisa. Na mimi kitu kingine nataka niseme hivi, tafadhali, hii taifa la Kenya, vijana tumepatiwa talanta na tuko na talanta mbalimbali. Tuna talanta za uchezaji mpira, tuna talanta za ukomedi, tuna talanta za uchoraji, tuna talanta za uimbaji, tuna talanta tofauti na tofauti.
Shika hii kitu tu hivi. Isiteremke.
Tusitumie talanta zetu kwa njia isiyo njema. Tusitumie talanta zetu kwa njia ya kuwakejeli wanaotuzidi umri. Tafadhali mimi ninaomba hivi, tutumie talanta zetu tufaidike na zisaidie pia familia zetu. Tuache kupambana na serikali. Serikali ni siri kubwa. Ndio mimi nasema hivi, tafadhali, hii mambo ya social media, unapata tunaweka ati Mheshimiwa Rais akiwa amevaa boxer, Mheshimiwa Raila akiwa amevaa boxer. Tafadhali, si vizuri. Hata mi nasema kama ni mimi mwenyewe, kabla niweke hii kitu lazima nijiulize, what about mama yangu nipate amewekwa hivyo ama baba yangu? Ni jambo mbaya sana. Na mimi ninasema hivi, tujue mtu kama Mheshimiwa Rais Ruto, yeye ni baba ya watoto, ni babu ya wajukuu, yeye ni kiongozi ya Wakenya wote 47 counties. Tafadhali, hata kama tunamchukia, tumpatie tu kale kaheshima kadogo, kale kaheshima kadogo. Mimi napenda kuquote sana Biblia. Unaona, Daudi alikuwa na uwezo wa kumwangamiza Sauli, lakini kwa sababu Daudi akasema Sauli ni mpakwa mafuta wa Mungu, hata nyoosha kidole chake kwake, maana aliona laana itakuja juu yake. Tafadhali, hawa ni kama wazazi wetu. Mtu kama Ruto, yeye sahii ni rais wa Kenya, ni kama mzazi wa Wakenya. Baba Raila ni kama mzazi wa Wakenya. Tafadhali tuache mambo inaitwa kutu.